على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
اللهم صل على
يا حضرت علي من حضرها نال كل القصور، شوف نورها منبسط في الكون عم الوجود.
حضرها يا الله حضرت من حضرها
حضرت علي من حضرها نال كل القصور، شوف نورها منبسط في الكون عم الوجود.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wapenzi watazamaji wa kipindi cha Jiongezee Maarifa, tupo tunaendelea katika namna Uislamu ulivyoingia katika ukanda wa pwani Afrika Mashariki na mashekhe zake, na tumeanza kumchukua shekhe mkubwa ambao Sheikh Abdallah aliwaelezea mashekhe hawa wakubwa akiwa watatu, akasema ambao wakatoa matawi, akiwa Sheikh Muhiddin Qahtani, Sheikh Abdulaziz Al-Amawi na Said Ahmad bin Sumait. Sasa tunachokifanya sasa ni kuwachukua wanafunzi wake na wanafunzi wake na wale waliowasomesha, na hapa tutaona kazi kubwa namna ilivyofanya. Kwa hivyo leo katika kipindi hichi namba 7, kama kawaida, naye Mustafa Iqbal Sameja anasema karibu, na anaongoza ni mimi Hamza Zubair Rijal.
Jazakumullah khair. Asante.
Tulimalizia katika wanafunzi wa na mapema wa Sheikh Muhiddin ni Said Ahmad bin Salim Abubakar bin Salim. Huyu tulimweleza kwa kina. Sasa tunakwenda mwanafunzi wake wa pili, na huyu mwanafunzi wake wa pili utopomsoma au utopomsikia utaona kwamba ilmu haina mipaka. Utaona kwamba ilmu haina mipaka. Ilmu hii ina watu wa kila namna, hasa katika kisiwa chetu hichi. Ukiwachukua yeye Sheikh Muhiddin asili katokea Somali, tukiwachukua wengine na wengine na wengine na wengine. Sasa hapa kama nakupa fumbo, nataka kusema nini kwa shekhe huyu wetu wa leo tunamuingia Sheikh Suleiman bin Hayati na wanafunzi wake? Nakupa fumbo, na ile fumbo tutapomaliza utalifumbua. Ustaz Mustafa, upo?
Naam. Naam.
Tuanze bwana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu alaihi wasallam ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, kama ilivyokuwa kawaida tunaendelea na mwendelezo wa kueleza wanafunzi wa Sheikh Muhiddin bin Sheikh Al-Qahtani. Tulimweleza Said Ahmed bin Salim kama alivyotangulia kusema Maalim Hamza. Kwa hiyo leo tunamzungumza mwanafunzi mwingine wa Sheikh Muhiddin ambaye ni Sheikh Suleiman bin Hayat Al-Hindi. Kutoka jina lake tu tushafahamu kwa huyu bwana alikuwa ni Muhindi, na ndilo fumbo alilolisema Maalim Hamza kuwa kisiwa cha Unguja kilibahatika kupata maulama waliosoma kwa wenzao bila kujali walipotokea, kabila lao, madhhebu zao, fikra zao na mambo mengineyo. Kwa hiyo Sheikh Suleiman bin Hayat Al-Hindi, huyu bwana wazee wake wametoka katika mji wa Surat kutoka India, na ni mji maarufu unaofahamika na unajulikana zaidi kwa kuwepo wafanyabiashara, kwa sababu ndipo wanapotokea Magujirati wengi. Kwa hiyo Sheikh Suleiman bin Hayat wazee wake kama alivyoeleza Sheikh Abdullah Saleh kuwa walikuja huku Unguja na wakafanya maskani yao huku Unguja kabla ya kufika Sultan Said bin Sultan huku Unguja na kabla ya kufanya maskani yake huku. Kwa hiyo walikuwepo hawa, na asili yao hawa walikuwa ni mahoja. Na tunaposema mahoja maana yake walikuwa ni Ismailia, ndo asili ya wazee wao ambao baadaye wakaingia katika usuni. Na hapa tunatakiwa tufahamu kuwa wengi ambao walikuja au walikuwepo madhhabu tofauti walivutika sana na madhhabu ya Ahli Sunna. Ukiangalia maibadhi wengi walibadilika wakaingia katika usuni, mahoja wengi walibadilika wakaingia katika masuni, mashia waliokuwa ni masuni Lakini katika kutafuta, sijui na wewe Mwalimu Hamza, lakini mimi katika kutafuta sijaona sunni yoyote aliyebadilika akawa ibadhi au sunni yoyote aliacha usunni akaingia katika ukhoja akawa ni mwanachuoni. Hapa tunazungumzia wanavyuoni.
Wanachuoni na
Ama watu wa kawaida, kila mmoja tena kwa maslahi yake anajua mwenyewe.
wapo na
Lakini ukiangalia kwa upande wa wanavyuoni, basi waliotoka madhehebu mengi wakaja sunni ni wengi, lakini kutoka sunni kwenda ibadhi au kwenda hoja au kwenda ushia, basi sijapata kuwaona.
ndio na Sawa sawa.
Na hapa tunapozungumzia kwa huyu bwana alikuwa ni Mhindi, tunategemea na Mwalimu Hamza katika mfululizo wa vipindi vyetu, tutakuja baadaye kuwa na vipindi vya kueleza mchango wa makabila tofauti katika Uislamu au ulimwengu wa Kiislamu na ilmu Unguja au Afrika Mashariki, tukiwatizama Waarabu wa kutoka Omani michango yao, Waarabu kutoka Hadramoti, tukija Wangazija walikuwa na nafasi, Wahindi walikuwa na mchango gani, tutakuja kuona wa kila namna ambao na.
Tayib. Naam. Naam, naam. Ndio. Ndio. Wa kila namna kuiendeleza dini kwenda mbele inshallah. Naam.
Kwa hiyo huyu Sheikh Suleiman bin Hayati haikupatikana tarehe yake ya kuzaliwa, lakini kazaliwa Unguja na akasoma kwa Sheikh Muhyiddin Kahtani na akasoma kwake mpaka kufariki kwake.
Ndio.
Na kama anavyomnukuu Sheikh Abdullah Saleh, sentence yake anasema kuwa ndo mwanafunzi pekee aliyemrithi ukadhi shekhe wake. Wanafunzi wake wengine walishika ukadhi aliyekuwa Sheikh Muhyiddin bado yuko hai, lakini yeye huyu Sheikh Suleiman Hayati ndiye pekee aliyemrithi. Maanake baada ya kufa shekhe wake yeye ndo akashika ukadhi, akakamata ukadhi katika mwaka 1286.
Ndo akakamata. Tayeb, tayeb.
Na huyu bwana katika mambo niliyoyapata mojawapo ni kuwa document kwa khati ya Sheikh Muhyiddin mwenyewe, kesi iliyokuwa inamhusu mwanafunzi wake, ambayo kulikuwa kuna bwana ambaye anadaiwa na Sheikh Suleiman bin Hayati, ilikuwa ni qirsh 30, pesa za zamani 30. Kwa hiyo ipo maandishi ya Sheikh Muhyiddin kuwa Ali bin Abdullah mjini amekiri kuwa anayo haki ya Suleiman bin Hayat al-Hindi 30 qirsh za fedha. Mshafahamu bwana, iko maandishi hayo na ni khati ya Sheikh Muhyiddin mwenyewe. Na huyu bwana Sheikh Suleiman Hayati amesoma kwa Sheikh Muhyiddin sana, na alikuwa akisomesha nyumbani kwake. Alikuwa akisomesha nyumbani kwake na akabahatika kupata wanafunzi, japo wanafunzi wake wanaotajwa ni wawili tu. Lakini huyu bwana aliendelea kuishi mpaka kuja kufariki mwaka 1291. Kwa hiyo kwa muda alioshika ukadhi ni miaka 5. Amekuwa kadhi wa Unguja miaka 5. Kwa hiyo baada ya kufariki yeye, ambayo ukadhi tena ukaendelea kwa wengine.
Sheikh Mustafa, kabla hapo kuna kitu kimoja ambacho mimi kinanistaajabisha sana, ambapo miaka hii utawakuta hata hawa vijana wetu wanafika wana magister, wana udoktor, lakini hawakifanyi kwamba kama hichi kamkopesha kaandika, kaenda kafanya ziara kutoka pahala fulani kwenda fulani, anaelezea ile ziara yake.
Naam. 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 Naam.
Wewe umegundua kitu gani kilikuwa kinawasukuma kufanya jambo kama hili?
Ihtimamu iliyokuwepo wakati ule ni mkubwa.
Aha.
Sisi wakati wetu tumezidi uvivu, na uvivu tumezidi sababu tumekuwa na vyombo ambavyo ni sababu moja ya uvivu kuzidi, kama kuwepo masimu, makompyuta.
Aha. Ndio. Ndio.
Sasa hivi ni mara chache sana ambayo mimi ni mmojawapo, lakini nimejaribu kubadilisha mfumo.
Ndio.
Kwa sasa hivi yoyote kwanza anayetunga vitabu au mtu anayeandika kitabu, achilia mbali kuandika safari au kuandika ni mtu anatunga kitabu, basi utamkuta hana draft,
Ah.
ambapo ilikuwa sivyo wakati wa zamani. Zamani ilikuwa yule anayetunga kitabu anakiandika mwenyewe kile kitabu mara ya kwanza, anakipitia, anakirekebisha, anakiandika tena. Baada ya hapo tena ndo hata sisi shekhe wetu Said Abdul Qadir bin Rahman Al-Junaid kitabu chake Al-Uqud Al-Jahiza takriban kaandika nuskha mara 4. Kakiandika mara ya kwanza, kakiandika tena mara ya pili, kaja kakiandika kaandika tena mara ya 4. Baadaye tena ndio imekuja mambo ya kuchapishwa baada ya kufariki.
Sasa hapo unaona ajabu nyingine, yaani hii draft tunasema rasimu kwa lugha ya leo.
Naam. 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 Naam.
Sasa ile rasimu utakuta mimi naitengeneza moja tu, alafu nachapisha kitabu, alafu tena kinapitiwa tena Chapisho la pili au la tatu, lakini unamkuta mtu anafanya mwenyewe rasimu 0, 1, 2, 3.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo zote zinakuwa ndio unastaajabu, hawa watu hawa wangeishi katika umri huu wa kila kitu chepesi, ingekuwaje?
Naam.
Ingekuwa makubwa. Tumemzungumza Imam Nawawi tunapopita vipi anapofanya kazi zake zilivyokuwa, anakula, analala, anasomesha, anaandika.
Naam, naam. Naam. Naam.
Tuendelee kumchambua Sheikh Suleiman Hayat.
Naam.
Naam,
Kwa hiyo Sheikh Suleiman Hayati kilichopatikana tarehe yake kwa ufupi ni hiyo, kuwa yeye kasoma kwa Sheikh Muhyiddin, na japokuwa katika asri yake walikuwepo na wanavyuoni wengine, lakini Sheikh Muhyiddin kwa vile ndo alikuwa mkubwa wao, kwa hiyo mara nyingi hao ambao waliosoma kwa Sheikh Muhyiddin hawakusoma kwa mashekhe wengine au walihudhuria huenda darasa, Allahu a'lam.
ndio. Ndio, ndio,
Wanafunzi wake wa kwanza ni Sheikh Abdul Shakur, Sheikh Abdul Shakur bin Muhammad bin Abdul Razak. Yeye huyu bwana pia asili yake wanatokea Surat vile vile, ambao wazee wake vile vile walikuja mapema huku Unguja na wakawa na mali nyingi kama alivyoeleza Sheikh Abdullah Saleh. Huyu bwana yeye amezaliwa mwaka 1249. Sheikh Abdul Shakur amezaliwa mwaka 1249. Katika baadhi ya nuskha za vitabu vya tarehe wametaja kuwa amezaliwa mwaka 1246, lakini inavyoelekea zaidi ni 1249 kazaliwa.
ndio.
Na yeye kasoma kwa shekhe nani huyu anaitwa Sheikh Suleiman bin Hayati, ndo shekhe wake hasa, japokuwa alienda kusoma baada ya kufariki Sheikh Suleiman Hayati.
Kwa Sheikh Suleiman.
Kwa umri aliozaliwa maana yake kamdiriki Sheikh Muhyiddin Kahtani.
Ndio.
Kwa hiyo hapa pia tunatakiwa tufahamu tunaposoma tarehe za hawa maulama, kwa kuna wakati unamkuta mwanachuoni yupo kasoma kwa shekhe fulani, lakini ukiangalia kwa umri wake amewadiriki wakubwa wengi, lakini hahitaji kuwa alisoma kwao, kwa sababu hata Unguja hapa kulikuwa na mgawiko wa maulama kwa sehemu, wanajulikana hawa ni maulama wa Mbuyuni, hawa ni wanavyuoni wa Ukutani, hawa wanavyuoni wa Ng'ambo. Kwa hiyo ilikuwa wale wazee namna ambavyo wamefungamana na wale mashehe ndipo wanapowapeleka watoto wao. Kwa mimi mtoto wangu ataenda kusoma kwa fulani, japokuwa yuko mkubwa wake, lakini ndio.
Ndio.
Kwa hiyo kama huyo Sheikh Abdul Shakur haikutajwa kwa akasoma Sheikh Muhyiddin, hali ya kuwa yeye kadiriki miaka mingi katika umri wa Sheikh Muhyiddin.
Shakur.
Yeye kazaliwa 1249 na Sheikh Muhyiddin amekufa 1286.
Ndio.
Kwa hiyo hapo kuna maanake kuna masafa takriban zaidi ya miaka 20 takriban ambaye alikuwa na uwezo wa kusoma kwa Sheikh Muhyiddin. Kwa hiyo kwa nini hakusoma?
Ndio.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo anafahamu zaidi. Kwa hiyo Sheikh Abdul Shakur alisoma kwa Sheikh Suleiman Hayati, akasoma kwake mpaka kufa kwake. Anakufa Sheikh Suleiman Hayati, Sheikh Abdul Shakur ana miaka 42. Baada ya hapo akaondoka akaenda zake Mombasa kupata habari sasa kuwa Mombasa, kisha rudi Sheikh Ali ibn Abdullah al-Mazrui. Na hii ni kuonyesha kwa hamasa gani walikuwa nayo maulama. Kasikia tu kuwa Sheikh Ali ibn Abdullah amerudi kutoka Makka, kafunga safari kaenda kusoma kwake Makka.
Na hapa ndo pale tulipokuwa tunapozungumza tunatafuta jawabu, kipi mfuko huo waliutoa wapi wa kuupeleka hata heri, lakini huyu tushaona, ushaona kwamba nyumbani ilikuwa hali ipo,
Naam. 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 Naam, huyu alikuwa ni mtu mwenye hali yake. Naam, wazee wake walikuwa ni matajiri.
hali ipo. Kwa hiyo walifunga safari.
Akaenda Mombasa kusoma kwa Sheikh Ali ibn Abdullah al-Mazrui, akasoma kwake muda, kisha baada ya hapo akaenda Hadramoti.
Tayib, naam, aha, aha,
Kwenda Hadramoti, Sheikh Abdullah Saleh anasema kuwa alikwenda katika ribati.
naam,
Ribati gani haikuitaja, lakini katika kufuatilia na kutizama ribati iliyokuwa inatamba wakati ule na inajulikana kwa kitarehe wakati ule ni ribati ya Imam Ali bin Muhammad al-Habshi iliyokuwa Sayun, ambaye ndio Habib Ahmad bin Sumeti, Sheikh Abdullah Bakathiri na wengine wengi waliokwenda wamesoma pale kwa Habib Ali al-Habshi. Kwa hiyo na yeye Sheikh Abdul Shakur huenda, Allahu alam, lakini kwa vile natajwa ribati huenda ndo alikwenda katika ribati ya Habib Ali al-Habshi.
naam,
Kisha vile vile Sheikh Abdullah ametaja kwa huyu bwana haikutosha hapa tu, aliwahi kwenda na kusoma India pamoja na kwenda kusoma Irani.
ndio,
Kwa hiyo aliporudi Sheikh Abdul Shakur tayari yeye ni mwanachuoni na alikuwa na uhodari mkubwa katika elimu ya nahwu, na alikuwa hamkubali mtu, hasalimishi amri katika ilmu ya nahwu kwa mtu yoyote isipokuwa watu watatu.
nahwu,
Kama alivyotaja Sheikh Abdullah, Habib Ahmad bin Sumait, Sheikh Abdullah Bakathiri na Sheikh Abdul Aziz al-Amawi. Kwa hiyo hawa watu watatu hawa ndio walikuwa akikubali kuwa hawa ndio wanaofahamu nahwu, waliobaki wote kwake yeye alikuwa anaona si chochote si lolote.
Hajakuwa kwamba anajivuna, lakini alikuja kuwa na uwezo mkubwa wa nahwi, na akasema kwamba mimi kwa hivi nilivyo, hawa watatu siwezi kuingia, lakini hawa wengine sipambani, lakini hawa watatu wamenishinda.
Naam, naam. Naam. Naam.
Na hebu alikuwa na bingwa lugha vile vile.
Naam, ndio yeye alikuwa ni mtu wa lugha hasa. Ni Sheikh Abdul Shakur alikuwa anafahamika kwa ilmu ya nahwu na ilmu ya lugha, na hata kiumri.
Na
Maanake kusema hivyo yeye maneno hayo kuyasema kwa upande wake ni sawa, kwa sababu kwa mwaka aliozaliwa yeye ni mkubwa kwa Sheikh Abdul Aziz Al-Amawi kwa mwaka. Kwa hiyo hao wote waliobakia wote, hata kina Sheikh Abdullah Bakathiri, Habib Ahmad ni wadogo kwake miaka 20 takriban. Kwa hiyo na na
Yeah. Yeye mwenyewe lugha ya nyumbani Kihindi, akisema Kiarabu, lakini akisema Kiurdu na akisema Kifarsi, ingawa hazungumzwi kama tulivyonukulu akizungumza na Kiingereza, lakini kwa uwezo aliokuwa nao wa kilugha, Kiingereza kwake kitakuwa chepesi kwelikweli.
na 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 na
Kwa hivyo naye vile vile alikuwa ni bingwa wa nini, wa lugha.
wa lugha. Naam, naam.
Tayeb, tuendelee.
Kwa hiyo Sheikh Abdul Shakur alikuwa ni hodari wa lugha na alikuwa ni mtu ambaye mwenye istiqama kubwa na uchamungu, na alikuwa hakubali hata mtu anayefanya mambo ya makruhu, mambo madogo madogo makruhu katika wanafunzi wake au mtu yoyote. Hata ukitaka kuja kusoma kwake hamsomeshi mtu mwenye kutia kanzu yake mabluu, buluu au mwenye kutia vifungo vya chaza.
Bulu. Hapa kidogo Sheikh Mustafa, tusite kidogo, tuambie watu wa miaka hii.
Na na
Zamani ilikuwa nguo nyeupe, hasa hii kanzu zetu hizi, ili itakate kulikuwa na unga wa buluu.
na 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 na
Kwa hivyo ule unautia katika maji unaroweka, hapo ukisugua nguo inang'ara.
na
Sasa yeye shekhe alikuwa kitu hichi hakipendi, kama unavyosema, ukija na kanzu yake akifanya nini hakubali mambo kama haya.
na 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 na
Sasa hapa unamtizama huyu alikuwa ni mcha Mungu, mcha Mungu mkubwa.
na
Vipi akijua mtu mvuta sigareti, na alikuwa hamtaki mtu mvuta sigareti, si mwanafunzi wake.
na na
Tayib. Kwa hivyo unaona kwamba watu hawa nyenendo zao kama hivi tunavyozisoma zinavyokuwa ni kubwa, ndio kwa maana wanakuwa na wanafunzi vile vile wanafuata nyayo.
na
Ndio utaona kwamba tumetoka katika karne ile ya 19 ya miladi ya Gregorian mpaka 20, unakuta watu wote wana nidhamu, hata wanapotofautiana iwe kimadhehebu au iwe kikabila, lakini unakuta wanaheshimiana.
na na.
Unatupeleka pakubwa sana. Tuendelee Sheikh, tuendelee.
Kwa hiyo Sheikh Abdul Shakur alikuwa akisomesha darasa zake nyumbani kwake, lakini alikuwa na darasa vile vile msikiti wa Jibril.
Ndio Jibril.
Alikuwa akisomesha darasa zake hapo Mkunazini, na katika waliobahatika kusoma kwake katika maulama ni Sheikh Muhsin bin Ali Barwani.
Mohsin.
Sheikh Muhsin alisoma kwake wakati ambapo Sheikh Abdullah Bakathir aliposafiri kwenda Hadramut mwaka 1314 takriban, hapo ndipo alipata bakhti.
Na.
Lakini vile vile Sheikh Abdul Shakur alikuwa akihudhuria darasa za Habib Ahmad. Wale ambao watu saba wakihudhuria darasa maalum ya Habib Ahmad asubuhi, Sheikh Abdul Shakur kama alivyosema Sheikh Abdullah Saleh alikuwa akihudhuria baadhi ya siku, ambapo baadaye tutakapokuja kutaja masala hayo tutamtaja. Yeye huyu Sheikh Abdul Shakur amefariki Unguja vile vile, amefariki tarehe 8 Shawwal 1339. Kwa hiyo kwa umri takriban ameishi miaka 90 kama alivyosema Sheikh Abdullah Saleh katika kitabu chake.
Na anasema kwamba umri tu kama ulikwenda ulikuwa mkubwa, wanasema alipinda.
Naam. Naam, naam.
Alipinda katika vile namna umri, lakini kama Sheikh Abdullah mpaka dakika mwisho anasema alikuwa anaendelea kusoma.
Naam.
Sasa Sheikh Mustafa, hebu tuambie kuna kitu kimoja. Mbona leo tangu kuanza hichi kipindi na vituo vita Sheikh Abdullah Saleh yuko midomoni, kitu gani?
Kwa sababu ndiye ambaye marja tunamtegemea kwa hawa ambao wa zamani, hakuna mtu aliyewataja.
Ndio.
Hakuna mtu aliyoeleza, maana katika documents pia wametajwa ni maulama walikuwa wanafahamika, kwa sababu hata nani huyo anaitwa Said Abul Hasan Jamali Leili katika kutaja orodha ya wanavyuoni waliosomesha Minhaji kawataja Sheikh Suleiman Hayati, kamtaja Sheikh Abdul Shakur na wengineo, lakini tarehe zao hakuna alieleza kwa urefu.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo ndio kwa maana tunamtaja Sheikh Abdullah
Naam, Sheikh Abdullah Saleh kwa sababu ndiye ambaye kawaeleza kwa kitabu chake kile kile baadhi ya wanavyuoni wa Afrika Mashariki.
kwa kitabu kipi? Tayib.
Naam.
Hapa mtazamaji, unapata kufahamu kwamba hii tarehe hii ni tarehe ambayo Sheikh Abdullah Saleh Farsi kaiandika kwa mpangilio, imesaidia, na Ustadh Mustafa naye amefanya kazi kufanya mapitio, na tutegemee kitabu chake karibuni atakitoa kukusaidia wewe utapokisoma kitabu hichi cha Sheikh Abdullah.
Naam.
Juzi mmoja aliniuliza kitabu hicho umekisoma kiasi mara ngapi?
Naam.
Nikamwambia kukisoma kwa peji kwa peji si chini ya mara 6, lakini kukisoma tena kwa namna ulivyoweka kazi ulioifanya hii sasa hivi ni mara ya 3, na inanibidi kila wakati niwe nakipitia.
Naam. Naam. Naam.
Tunaambia watazamaji kama na wengine wanasikiliza wawe kukisubiri hichi kitabu.
Naam.
Ni kazi nzuri sana imefanyika, ina footnote, ina index, ina mambo mengi, na ina masahihisho. Hatusemi kwamba mualifu mwenyewe alikosea, lakini kuna mambo alikuwa anateleza teleza, na hoja lugha uliyoitumia nabidi kuambia watazamaji, hugombani wala humwambii shekhe hapa bwana ulifanya sivyo.
Naam.
Unasema tukiweka hii na hii hapa kidogo inakuwa haikubali.
Naam.
Sasa shekhe, tumeshamzungumza Sheikh Abdul Shakur.
Naam.
Kwa leo tuzungumze kwa mwisho, tumtizame Muhammad Hirji, tumwangalie na yeye ili tuweze kufunga kipindi.
Naam. Sheikh Muhammad Hirji, kabla sijamwanza kumalizia, Sheikh Abdul Shakur alikuwa na ndugu yake vile vile ambaye hatajwi katika tarehe, lakini katika nyaraka zilizokuwepo kwa khati ya Said Ahmad bin Salim ambaye kadhi tulimuelezea katika kipindi cha sita, kaeleza kuna kesi vile vile ambaye amemtaja ndugu yake Sheikh Abdul Shakur ambaye anaitwa Sheikh Abdul Ghafur. Lakini je, huyu alikuwa ni mwanachuoni na tarehe yake ni ipi? Allahu alam, sikupata kuiona popote.
Sawa.
Ama Sheikh Muhammad Hirji, huyu bwana kwa jina lake tu inaonekana vile vile alikuwa na asili ya kihoja, Sheikh Muhammad Hirji, na lilasaf mpaka leo sikupata jina lake kamili. Kila pahala ametajwa majina mawili tu, Muhammad Hirji, Muhammad Hirji. Sasa je, bin nani? Allahu alam, haijulikani. Huyu Sheikh Muhammad Hirji vile vile wazee wake walikuja mapema huku, na yeye kazaliwa mwaka 1254 takriban, 1254 takriban ndo kazaliwa. Na yeye kwanza akasoma kwa Sheikh Abdul Shakur, ndio shekhe wake, lakini vile vile kasoma kwa Sheikh Suleiman bin Hayati, kahudhuria darasa kwake, na baadaye akajuana na Habib Ahmad bin Sumait na akalazimiana naye sana Habib Ahmad bin Sumait. Hata Habib Ahmad alipokuwa akiwa katika safari zake akiandika barua, akimwandikia Sheikh Abdullah Bakathiri barua, basi katika kila barua humuulizia na Sheikh Muhammad Hirji vipi anaendeleaje, na ikiwa yeye yuko hapa Sheikh Abdullah yuko nje, akiandika barua anampa na salamu za Sheikh Muhammad Hirji. Kwa hiyo Sheikh Muhammad Hirji alisoma kwa mashekhe hawa, lakini vile vile alilazimiana sana na Habib Ahmad. Yeye darasa zake ilikuwa pale pale mtaa wa msikiti wa Imam msikiti wa Shafi. Shafahamu na Masjid Shafi ambaye iko pale Kiponda, msikiti ambao uko mpaka leo. Inasemekana alikuwa akisomesha mule mule msikitini, lakini Sheikh Abdullah alivyotaja katika mazungumzo katika kitabu chake hakusema kuwa alikuwa akisomesha msikitini, alikuwa akisomesha nyumbani kwake mtaa wa msikiti wa Shafi ambao huo msikiti uko mpaka leo. Kwa hiyo Sheikh Muhammad Hirji yeye ndo alisoma kwa mashekhe hawa, lakini alikuwa ni mtu mcha Mungu sana, na katika kuonyesha istiqama yake alivyoeleza Sheikh Abdullah kuwa aliwahi kukopa pesa kwa bwana mmoja Captain Qasim As-Sinesiri, alikopa kwake pesa akafanyia biashara, ikapita muda mrefu mpaka yule bwana alisahau hasa kama amemkopesha mtu pesa. Baada ya miaka akaja na mali nyingi sana akamletea yule bwana nahodha, yeye alikuwa ni nahodha huyu bwana, Akampelekea zile pesa, akamuuliza za nini hizi? Akamwambia hizi niliwahi kukopa kwako zamani pesa hizi, kwa hiyo hii ni pesa pamoja na faida yake. Kwa Sheikh Abdullah Saleh anasema katika chapa ya kwanza ya kitabu chake, kwa yule bwana vile alipopokea pesa akawa anazihesabu kila wakati mpaka akili zake zikawa zimeruka.
Amin.
Haamini. Kila wakati anahesabu zile pesa, kila wakati anahesabu.
Kweli, naam, naam.
Kwa hii ni kuonyesha uaminifu wake Sheikh Muhammad Hirji.
Naam.
Yeye huyu Sheikh Muhammad Hirji amefariki tarehe 19 Muharram mwaka 1334. Ndio mwaka ambao kafariki Sheikh Muhammad Hirji, na haikupatikana habari zake nyingi kama ilivyokuwa ya Sheikh Abdul Shakur, inajulikana mambo yake mengi kwa sababu alishtahar kusomesha na alikuwa amebobea katika ilmu.
Ndio.
Sheikh Muhammad Hirji alikuwa anaonekana ni mtu ambaye ni zaidi ya uchamungu, alikuwa ni mtu mcha Mungu mwenye istiqama yake na hapendi kujulikana sana, na hata alivyojuana na Habib Ahmad akashikamana naye sana, hali ya kuwa vile vile ukiangalia kiumri yeye ni mkubwa kwa Habib Ahmad takriban kwa miaka 20 ni mkubwa, lakini vile vile alishikamana naye. Na hii ndo tunapata kuona hapo Unguja ni mfano mkubwa kuonyesha kwa watu walikuwa wakipokea ilmu bila kujali umri, bila kujali umri, huyu ni mkubwa wangu au huyu ni mdogo wangu, kwa sababu hata alipokuja Al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad, alipokuja hapa Unguja yeye ana miaka 20, amekuja kwa maulama wakubwa sana.
Sawa sawa.
Mfano mkubwa ni Said Abul Hasan Jamalillayli. Said Abul Hasan Jamalillayli ana mtoto alikuwa umri sawa na Habib Ahmad Mashhur Al-Haddad, lakini kwa sababu huyu bwana ni mwanachuoni na ana ilmu, walimuomba darasa, akawa anasomesha tafsiri ya Qur'ani.
Ndio, ndio.
Kwa hii ni kuonyesha namna gani maulama wakati ule walikuwa na tawadhu baina yao wenyewe kwa wenyewe na namna gani wakithamini ilmu, na hii ndio inavyotakiwa sisi tuwe nayo, ambayo zama sasa hivi imekosekana. Kwa mtu unataka kwenda kusoma kwa mtu fulani, basi kwanza unatafuta vigezo. Zamani ilikuwa basi madam huyu na ilmu, huyu mtu ni mwenye ilmu, watu wanamthamini, watu wanakaa naye, watu wanasoma kwake. Hiyo ndio ilikuwa ni jambo kubwa. Kwa hiyo Sheikh Muhammad Hirji hakuna habari zake kwa urefu sana zaidi ya hayo, na kama alivyoeleza Sheikh Abdullah Saleh kuwa huyu bwana alipata mtoto anaitwa Nu'man, ambaye huyu bwana Nu'man ndiye alianzisha nadi au klabu ya Ikhwan Safa.
طيب. Ya tarabi. Naam.
Kwa hiyo inaonekana kuwa hakufuata ule mkondo wa baba yake wa kiilmu, mshafahamu, hakufuata habari hizo.
Alofuata na babake. Naam, naam. طيب, طيب.
Na mtu anayetaka habari zake hizi za kikundi hichi, basi kimeelezwa katika kitabu cha Sheikh Shaaban Saleh Farsi, kaelezea katika tamaduni zilizokuwepo wakati ule, mmojawapo ni hiyo.
Farsi, ndio.
Naam.
Unajua kuna kipindi mimi nitapenda tukimalizia hivi.
Naam.
Sheikh Muhyiddin tumewachukua wanafunzi wake wakubwa Sheikh Ahmed bin Saleh, na tukamchukua Sheikh Suleiman bin Hayati, na tukachukua na wanafunzi wao.
Naam. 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 Naam.
Hebu tumalizie, tutizame tunajifunza nini katika hichi kipindi, tunajifunza nini tangu tulipoanza, bila mimi kutaka kusema sijui umri sijui nini.
Naam.
Hebu nini tumejifunza katika hili? Manake neno la mwisho, sentensi ya mwisho ni funzo umelieleza.
Naam.
Hebu tupe conclusion na summary, nini somo tulilopata? Tayeb.
Somo tuliopata kuwa elimu haina masharti na elimu haina boundaries, haina mipaka.
Tayeb. Mipaka, haina mipaka. Tayeb.
Kwa sababu tukiangalia tarehe, hata Lamu, Habib Saleh alipokuja Lamu, wakati ule Lamu ilikuwa wanavyuoni wanawasomesha wanafunzi maalumu, kulikuwa na darasa maalumu za watu maalumu.
Naam. Naam.
Habib Saleh ndo alikuwa ni wa mwanzo kwa upande wa Lamu kuweka darasa ya kupokea wanafunzi wa namna yoyote.
Naam.
Kwa hiyo tukija huku Unguja, jambo hili limeanza mwanzo.
Naam.
Tukimtizama Sheikh Muhyiddin Kahtani, ana wanafunzi wa kila kabila. Said Ahmad bin Salim ni Mngazija, Sheikh Suleiman Hayati ni Mhindi, Tukija kumzungumzia Sheikh Abdul Aziz Al-Amawi ni mwenzake Mbarawa.
Barawa,
Tutakapokuja kumzungumzia Sheikh Muhammad Al-Moroni, yeye ni Mngazija vile vile.
Sheikh Shauri,
Sheikh Shauri ni mtu wa huku kwetu sisi wa mashamba, ushafahamu bana.
ndio, naam, naam,
Tukija tukamzungumzia Sheikh Muhammad Mlomri, tukija tukamzungumzia, maanake Wangazija peke yake walikuwa ni wanne, watano takriban: Said Ahmad bin Salim, Sheikh Muhammad Al-Moroni, Sheikh Muhammad Mlomri, Sheikh Hassan bin Yusuf na Sheikh Fadl bin Ali Mbangwa.
naam, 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 Bangwa,
Hawa watu watano ni Wangazija. Hii ni kuonekana namna gani kulikuwa na tasamuh baina ya maulama bila kujali kabila yake ni ipi, cheo chake ni chipi, huyu ni nani.
ndio.
Mtu yoyote anakuja kusoma anakaribishwa, na hii ndio funzo kubwa ambayo tunatakiwa sisi kuchukua, kwa namna gani Sheikh Muhiddin alikuwa na wanafunzi wa kila namna. Kwa nini sasa tumekuwa na mipaka?
We mwanafunzi alafu we mwenyewe unaanza kujiwekea mipaka, wakati wewe ulikuwa ndio kuwekewa mipaka, lakini hakuwa akiwekewa mipaka, anakuja anapokewa.
Unaweka mipaka na hakuweki.
Tayib.
Lakini vile vile kuna jingine ambalo pia tunatakiwa tuone namna gani ilikuwa mashehe hawawazuii wanafunzi wao kwenda kusoma kwa wengine. Sasa hivi kumekuwa na tabia kwa fulani, huyu ni mwanafunzi wangu, hamna ruhusa kusoma kwa fulani, usiende kwa fulani, usiende darasa fulani, lazima udhuri.
Tayib.
Hili halikuwepo wakati ule.
Hapa tutakuja kuona huko mbele Sheikh Hassan bin Ameri alipokwenda Pemba Chake Chake akisoma kwa Sheikh wa Kiibadhi na akamsifu sana kwamba amempa vitu vingi.
Naam, naam, naam,
Kwa hivyo tunaona kwamba haijakuwa na mipaka, haijakuwa na ubaguzi, haijakuwa kwamba wewe umetokea eneo gani.
naam,
Kwa hivyo hapa tumepata somo kubwa sana.
naam, naam,
Sheikh Mustafa, wakati umekwenda haraka kabisa, utafikiri ni dakika 5, lakini tumekwenda kwa muda mrefu.
naam, naam.
Na kushukuru sana kwa hivyo tuwaombe watizamaji wetu ambao wanaingia katika YouTube waendelee kufuatilia kipindi namba 8, lakini ombi letu moja kubwa tu tunakuombeni katika kutoa comments, kutoa maoni. Tupeni maoni yenu tuone kwamba na sisi tunahitajiwa tufanye nini na tuboreshe, tufanye vipi vizuri kabisa. Basi nakushukuru, asante sana.
Jazakumullah.
Nashukuru Malik naye vile vile katika kamera, na hadi mara nyingine tena anakuaga si mwingine ni mimi Hamza Zubeir Rijal nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.